Urongo pia wasema Waswahili wa kwetu wasema wataka timing, yani jua kudanganya. Nitawapa mfano wa karibuni. Kuna klipu ya enea sana ya watu wa tariqa wako kwenye kaburi. Kaburi kubwa limejengwa kama kibanda hivi, jengo kubwa likatiwa matambara na nini. Kisha mmoja azungumza, sijui ni jamaa wa wapi yule, lakini naona kila mtu antumia, angoja tuzungumze, sio haya tuwaambie hivi. Jamaa asema yeye ashakwenda haji lakini hajawahi kwenda umra, tamani. Mwanzo shekhe aliyekwenda haji kwani afanye umra? Hebu waelewa vipi dini wewe? Ukienda haji sio fanya umra. Sasa utasemaje mimi nishakwenda haji lakini sijakwenda umra? Sasa ulifanya haji ipi wewe? Kama ulikwenda Maka kule ulifanya umra mwanzo, sio? Kisha ndio ukafanya haji. Labda hiyo ulifanya ifradi wewe haji yako, lakini wao watu wanaotoka huku kenda kule wafanya haji tamattu. Kwa mwanzo wafanya umra kisha wafanya hija. Yalla tuchukulie asema hajakwenda haji, ashakwenda haji lakini umra hajakwenda, tamani kwenye mwezi wa Ramadhani kwenda zake umra, lakini hana kitu. Kwa akaenda kwenye lile kaburi lile. Sasa huyu elekeza watu katika kwenda kufanya nini? Kuomba maiti, lakini si kwa dalili. Sikilizeni vizuri, ndio nawaambia ukijua kitabu na sunna huwezi kutikiswa. Si kwa dalili, kwa tajruba, yani experience. Nikuja hapa nikafanya nyuradi zangu, nikaomba, nikamwambia huyu bwana, mimi wajua rafiki yako, yani yule maiti alizikwa pale. Basi akamwambia kuwa mimi sijakwenda umra na tamani, yani bimaana yule ndio atampa nini? Atampa safari ya umra. Maiti atakupa wewe safari ya umra. Almuhim, akitoka pale akaenda mahali amealikwa iftari, mara tu ampata mtu amwambia wataka kwenda umra. Dua yangu inkubaliwa bana, si kumwomba Allah, kumwomba maiti, dua inkubaliwa. Na'udhu billahi min ad-dhalal. Yani hapa sasa haikuelekezwa kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa yule bwana mkubwa, sio? Hii ni katika vile visa vya tungwa katika kuwapelekea watu kwenda kuabudu makaburi. Huyo mtu alingania watu katika shirkun akbar. Sasa katika kuzungumza kwake akasifu yeye kuwa kwa mara ya kwanza akapanda Saudi Airlines, na hiyo ndege waijua wewe vile ilivyo ghali na nini na vile nzuri. Tukatoka usiku tukatua wapi? Ethiopia. Hebu niulize swali, nyinyi mnaosafiri safiri, Saudi Airlines yatua Ethiopia? Sijui, labda iliharibika juu ya hewa, yatua wakati mwingine. Sema jamaa akatua Ethiopia, akalala kwenye ndege, akafika. Ile safari sijui ilichukua ufupi kiasi gani, maana asema walilala kwenye ndege, wakalala kwenye basi Madina, hawakulala hata Madina wala Makka pia, akafanya wakarudi zao. Do, ukiangalia ile safari ilivyokwenda hivi, yale masaa ukihesabu hayaingiani, lakini inawezekana kuwa kweli safiri akabadilisha badilisha yale maneno ili kuonekana kuwa kuna karama kubwa imetokea kupitia nani? Sahibna yule maiti pale alimwambia. So ukisikiliza maneno kama ya mtu kama huyu, hayana ndani yake qala Allahu wala qala rasuluhu, mwanzo mpaka mwisho. Lakini angalia hiki kisa kikieleza mtu, kwa mtu ambaye awasikiliza wale moja kwa moja, akipatwa na shida atakimbilia wapi? Akimbilia kwenye nini? Kwenye lile kaburi, aona kuwa pale nitapata kile ninachokihitaji. Lakini kumbe aelekezwa katika nini? Katika shirki. Lakini kwa yule ambaye hataweza kuwa ni ami, wafahamu pale pale atamkosoa kuwa safari hiyo aliyokujalia ni Allah subhanahu wa ta'ala, ama ni huyu maiti ulipomuomba. Kwa watuelekeza katika kumuomba nani?
Tumuombe Allah ambaye ni mweza wa kila kitu, au tuombe maiti? Kwa tukipatwa na shida tukimbilie kwenye makaburi. Sasa uona visa kama hivi ni vingi vyatungwa, au yaweza kuwa ni ukweli Allah amekadiria kuwa liwe hivyo ili iwe ni mtihani kwake yeye, azidi kuingia na kutokomea kule, nuwallihi ma tawalla, kule na kuelekea elekezo huko huko. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tayari lile jambo amelikadiria kuwa litakuwa vile. Jamaa akaona kuwa hii ni kwa sababu ya kumuomba fulani, lakini kumbe ilikuwa lishakadiriwa tu, ikawa ni sababu ya mtu kuzidi kupotea. Wallahu almusta'an. Kwa safari bwana ikawa kwa kuomba maiti. Sasa kwa visa kama hivi ndio hawa mabwana huweza wakawatia watu katika mitego yao ya kuelekeza katika kuomba amwat, waliyadhu billah.